Siku ya leo tunaendelea na somo letu la baraka. Tunaomba hapa kwa habari ya msaada kutoka kwa Mungu, kuomba msaada kutoka kwa Mungu, kuomba msaada kutoka kwa Mungu. Na jana nilifundisha hapa nikakwambia kwamba kiuhalisia, katikati ya uwezo ulionao, katikati ya mamlaka ulionayo, na wengine wana mamlaka zaidi ya moja. Kuna mamlaka ya nguvu walionayo, mamlaka ya nguvu kwenye ulimwengu wa roho na wengine kwenye ulimwengu wa mwili. Na kwenye ulimwengu wa mwili tunazungumzia habari ya positional power. Wengine wana nguvu ya nafasi mahali fulani, wengine wana nguvu ya nafasi, wengine wana nguvu ya kiuchumi tunaita power, economic power. Wengine wana nguvu ya kiroho, spiritual power, na nguvu kadha wa kadha. Lakini katikati ya hizo zote bado unamhitaji Mungu. Kuna mahali tulisoma hapa, kuna mahali kwenye Biblia inazungumza habari ya watawala wote, Mungu ndiye anayewasaidia. Kuna mahali nitakuonyesha huko mbele, kuna mstari unazungumza hivyo. Kwa hiyo kila mtu kwenye nafasi yake, uwe ni kiongozi, uwe una nguvu ya kiuchumi, una nguvu ya kimamlaka, una nguvu mahali popote, unahitaji bado msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunatamani tuombe hapa. Mimi sijui ni eneo gani ambalo unatamani Mungu akusaidie, lakini bado tuna kazi ya kumwambia Mungu tunaomba utusaidie. Na jambo la kwanza tukaomba hapa, tukasema jambo la kwanza ukitaka kutengeneza mazingira Mungu akusaidie, hakikisha unaomba toba mbele za Mungu kwenye kila mahali ambapo ulienda kutafuta msaada mahali ambapo kulikuwa hakuna msaada kwa ajili yako, na ukaacha msaada mkuu ambao ni msaada ni wa Mungu ambao utokao kwa Mungu. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 14 tukiendelea pale tukasoma, tukaona mwana mpotevu amepata shida, akaanza kwenda kutafuta msaada, na Biblia inaonyesha akaenda kutafuta msaada kwa mtu mmoja anaitwa mwenyeji wa nchi ile au mwenyeji wa mtaa, unaweza ukatamka hivyo. Akaenda kutafuta msaada, lakini hakupata msaada kwenye kile alichokuwa anakitaka. Na tukaona pale mwana mpotevu baada ya kukosa msaada akakumbuka ya kwamba kwa baba yangu watu wanakula na kusaza. Kwa hiyo mwana mpotevu akachukua hatua ya kwenda kwa baba yake, na kufika kwa baba yake akaanza kuomba maombi yafuatayo. Akasema, nimekosa mimi mbele yako na mbele na juu kwa baba. Maanake alikuwa anaomba maombi mawili ambayo ya toba. Nimekosa kwa baba yangu, lakini nimekosa mpaka kule mbinguni. Na kati ya makosa mengi aliyokuwa anayafanya, katikati ya mengi, mojawapo alienda kutafuta msaada mahali ambapo hakuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo tu cha kuchukua fedha na kutoka, akasema anaenda kujitegemea pasipokuwa na muongozo na msaada kutoka kwa Mungu, akafeli, hela zikaisha. Bado anaenda kutafuta msaada mahali ambapo kulikuwa hakuna msaada, lakini kumbe baba yake yupo anayeweza kumsaidia na kila kitu. Anaomba msamaha mbele ya baba yake na mbele ya Mungu. Tukasema hakikisha unaomba toba kila mahali ambapo umeenda kutafuta msaada, na si tu kwamba ulikosa, lakini ulienda kutafuta msaada mahali ambapo hakukuwa na msaada kwa ajili yako. Msaada mmojawapo wa kwanza ni msaada unaotoka kwa Mungu mbinguni. Kuhakikisha unapata nafasi ya kuomba, unamwambia Baba, ninaomba unirehemu. Na nikuonyeshe hapa mazingira machache tu ya watu ambao unaweza ukaona wanaenda kutafuta msaada mahali pengine ambapo hakuna msaada kwa ajili yao. Namba moja tunasema ni kutawaliwa na hali ya njaa na kiu ya kutamani mabadiliko na kukosa. Kwa hiyo unakuta huyu ni mtu ambaye anakuwa na kiu kubwa ya mabadiliko, anakuwa na njaa kali ya kutamani mabadiliko kwenye eneo fulani, lakini kiuhalisia ni mtu ambaye huwa ana tabia ya kukosa. Kwa hiyo tafsiri nyingine, huwa wanatawaliwa na roho ya kukosa. Utaona kwenye kitabu hicho cha Luka sura ya 15 pia imezungumza mstari wa 16 imezungumza habari ya huyu mwana mpotevu anakosa, anatafuta chakula, anatafuta kazi, lakini kile alichokuwa anakitaka anakikosa. Kwa hiyo Watu wanaokosea kwa habari ya kutafuta msaada mahali ambapo hakuna msaada, huwa wanatawaliwa na hali au roho ya kukosa. Kwa hiyo ukishaona unatafuta hapo unakosa, unatafuta hapo unakosa, uwe na uhakika kwenye ulimwengu wa roho kuna mahali pamebeba msaada wako kwanza, na wewe unatafuta mahali ambako hakuna msaada kwa ajili yako. Kutawaliwa na roho au usumbuliwa na roho ya kukosa. Utaandika pia kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 88 mstari ule wa 4 inaeleza habari hiyo. Lakini pia tabia nyingine kwenye ulimwengu wa roho, hawa watu wanaoenda kutafuta msaada mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yao huwa wanatawaliwa na masononeko. Kitabu hicho hicho cha Luka sura ya 15 utasoma mstari ule wa 17, wanatawaliwa na roho ya masononeko. Anakuwa na sononeka sononeka, analaumu laumu, analaumu laumu. Ukishaona hiyo hali inakutawala, roho ya kukosa kosa, ukishaona kuna mazingira ya kusononeka sononeka, uwe na uhakika ya kwamba kuna mazingira unayapitia yanaitwa mazingira ya kutafuta msaada mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yako. Masononeko, umekaa mahali, wengine wanafanya kazi mahali, lakini hawa siku mbili tatu anasononeka, mara akakaa siku mbili tatu anasononeka, analalamika lalamika, analalamika lalamika. Hiyo roho ukishaanza kuona hayo mazingira yanakutawala, wewe unaojua hapo mahali hakuna msaada kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kutawaliwa na mauti pamoja na uharibifu kwa kukosa msaada. Hii roho inawatafuna sana hawa watu. Ukienda mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yako, wapendwa katika Kristo, ni mahali utakutana, kama hujakutana na roho ya mauti, basi utakutana na roho ya uharibifu hapo mahali. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekuja kutafuta msaada na wao hawana msaada kwa ajili yako. Kwa tabia ya roho zilizokuwepo pale huwa zina tabia ya kuanza kuwatumia wale watu. Wanaanza kutafuta ni kitu gani wewe unaweza kusaidia, tunakutumia, lakini hatuna msaada kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajipeleka mahali ukijua kwamba unahitaji msaada, wanatumia ulichonacho, wanatumia resources zako, alafu wanakuacha na wewe unarudi pasipokuwa na msaada. Watu wengi wametawaliwa na roho ya mauti na uharibifu kwa sababu mojawapo tu, wameenda kutafuta msaada mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utaona hapa kwa habari ya hichi kitabu cha Luka, utasoma vizuri. Ukisoma pale wakati baba yake amekutana naye, pia inaeleza kuna mahali ya kwamba ameenda kule, ametapanya mali, amekutana na wanawake, wamemchukua fedha zake. Utaona maisha aliyokuwa akiishi kule, ameenda kutengeneza nafasi ya kuharibu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi ukishaona kuna hali ya mauti na uharibifu, ni ishara mojawapo. Si kila mazingira yanaweza kukuonyesha kwamba kuna mauti na uharibifu, ni mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yako. Zingine zinaweza kutumwa tu, lakini kuna baadhi ya mazingira ukifika, ukiona kinachotawala katikati ya baraka nyingi zinazoweza kutokea, kinachotawala kuliko baraka kinatawala mauti na uharibifu, uwe na cheki, ni ishara mojawapo ya kwamba hapo mahali ulipofika hapana msaada kwa ajili yako. Inaweza kawa ni mtu, inawezekana ni kazi, wengine ni biashara, ni consistent hiyo inaendelea sana, ujue hakuna msaada kwa ajili yako. Na hii mara nyingi tunasema inatawaliwa na mtu mahali ambapo ameenda kutafuta msaada, ambapo kuna aina nyingine ya roho tofauti na roho wa Mungu. Tabia ya roho ya kishetani, Biblia inaeleza wazi, inasema sema huyu adui ana tabia ya kuja kuchinja na kuharibu. Ni tabia mojawapo ya shetani. Kwa hiyo ukishaingia kwenye mamlaka yake, tabia anayofanya ni kuchinja chinja na kuharibu kila kitu cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeingia mahali, umeenda kutafuta msaada mahali ambapo anayetawala pale ni shetani. Anayetawala mahali pale ni shetani. Wewe umeenda kutafuta msaada, nini kinafanyika? Ana tabia ya kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo unatawaliwa na hapo. Ukishaona tu hivyo, ujue Ni tatizo. Wengine anaenda kutafuta msaada kwa watumishi ambao wengine wana roho nyingine ambao sio roho ya Mungu ambaye tunamwabudu. Kwa hiyo ukifika pale chenyewe kinaongoza na kutawala, kukuharibia baadhi ya vitu kwenye maisha yako, au kuhakikisha tunaleta mauti kwenye kitu fulani. Wale wanaoenda kwa wachawi mara nyingi wao wakiamini kwamba wanaenda kupata msaada kwa wachawi, waganga, anaenda kutafuta msaada, kumbe ameingia kwenye shimo ambalo hakuna msaada kwa ajili yake. Anachoondoka nacho, anaondoka na hivi vitu ninavyokusomea hapa, anaondoka na habari ya kutawaliwa na mauti pamoja na uharibifu, kuibuka kwa chuki. Kwa hiyo anaenda kutafuta msaada mahali, lakini kuna roho ya chuki huwa ina tabia kuibuka, anatawaliwa. Aidha yeye anaanza kumchukia mtu mahali pale, au ile roho ya chuki inaweza kusababisha achukie hilo eneo, au roho ile ya chuki ikatawala yeye kutengeneza mazingira ya kuchukiwa. Kwa hiyo nakufundisha tu alama. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume utasoma mwenyewe sura ya 16 mstari wa 19 inaonyesha hapo. Kuna mahali ukienda, ukishaanza kuona roho ya chuki inaanza kutawala, uone hakika si mahali ambapo pamebeba msaada kwa ajili yako. Lakini kupe tu ufunuo mwingine huu kwa baadhi ya watu. Kuna mahali ambapo unaweza ukaenda au kwa mtu fulani, lakini majira hayasomi kama majira hayo ndio unataka kupokea msaada. Hivi ni vitu ambavyo unaweza kukutana navyo. Kwa hiyo wengine si eneo, si mtu, ila ni majira. Kuna majira ukienda ambayo sio majira ambayo ni msaada unataka kupata huo msaada. Hivi ni vitu ambavyo utakutana navyo. Utakutana na chuki. Kuna watu wataanza kuchukia, kuna vitu, kuna au wewe utaanza, hiyo roho itaanza kuingia ndani yako ya kwanza kuchukia baadhi ya vitu. Ni ishara mojawapo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa ukienda mbali zaidi kwa sisi ambao tunafundisha, roho ya chuki pia inaendana na aina ya mission mtu anayokuwa nayo. Unaweza ukafika mahali ukajikuta unachukia uovu, lakini si kwamba hakuna msaada au nini, lakini ni kuna ambao wametumwa. Hii roho zinaweza zikatumiwa tofauti tofauti. Haleluya. Umetumwa, kuna vitu fulani unaona kuna uovu unauchukia, kuna watu wametumwa hayo maeneo na hiyo roho inakuwa juu yao, unajikuta kama sio kuomba, kama sio kukemea. Hii sasa ni upande mwingine, lakini ninapozungumza kwa habari ya eneo la msaada au mahali unaenda kutafuta msaada na siko mahali ambako pana msaada kwa ajili yako, ni mahali hivi vitu utakutana navyo vinaibuka kwenye maisha yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume nimekuonyesha hapa 16 mstari wa 19. Utasoma pia kitabu cha Timotheo wa kwanza. Okay, tuachane na hivyo vitu kwa sababu ni vitu vingine ambavyo vipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuonyesha hapo kwa habari ya kuomba toba. Make sure unapata nafasi ya kuomba toba na rehema. La lengo la kuomba toba ni kutengeneza nafasi ya kurudi, kutengeneza mazingira ya kwamba kabla haujaanza kwenda kutafuta msaada mahali pengine, msingi wa kwanza wa kutafuta msaada ni Mungu. Biblia inasema tunatakiwa kuweka tumaini la kwanza sisi. Anasema, enyi Israeli, mtumainini Bwana, kwa sababu huyo Bwana huyo ndiyo msaada wenu na ngao yenu. Kitabu cha Zaburi 115 mstari ule wa 9 nazungumza pale, wekeni tumaini lenu kwanza kwa Bwana, kwa sababu hiyo ndio tumaini lenu, ambapo huyo tumaini imebeba kitu kinaitwa msaada kwa ajili yenu. Cha kwanza, Mungu ametupa akili, Mungu ametupa watu. Kuna mahali anasema nitaachilia watu kwa ajili yako. Ni kweli Mungu ameachilia vitu tofauti tofauti kwenye maisha yetu, lakini katikati ya hivyo Mungu anataka tuvitegemee. Asema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5, asema mtumainini Bwana wala usizitegemee akili zake. Manake attention yako haitakiwi kukaa huko, ila unaweza ukatumia akili, ukatumia watu, ukatumia fedha zako, lakini marufuku kutegemea, kuweka tumaini lako katikati hivyo vitu. Wengi tunaenda huko na tukihitaji msaada huko na tunakosa msaada kwenye maisha yetu. Andika jambo la pili la kimaombi, alafu tuingie kuomba hapa. Andika jambo la pili la kimaombi. Jana tuliomba jambo la kwanza, tulisema tunaomba toba Mbele za Mungu kila mahali ambapo tumeweka tumaini la kutafuta msaada mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yetu. Lakini jambo la pili, andika, chukua hatua ya kurudisha moyo wako katika matumaini, katika kutumaini na kutaka msaada kwa Bwana. Sema, chukua hatua ya kurudisha moyo wako katika kutumaini na kutaka msaada kutoka kwa Bwana. Unaweza kuandika mkato. Azimia moyoni mwako katika kusaidiwa na Bwana. Yaani kiu mojawapo inayotakiwa kuwepo kuanzia leo, maanake ukishaomba toba, ni kiu ya kutaka kusaidiwa na Bwana. Au wewe uchukue hatua ya kurudisha moyo wako, maana kuna mahali uliweka tumaini. Tafsiri nyingine ni kwamba uliweka moyo wako mahali fulani. Wapendwa katika Kristo, nafundisha hichi kitu ni uhalisia kabisa. Kuna watu tunakuja kanisani lakini tunaweza tusijijue sisi wenyewe. Kiwango kikubwa cha mioyo yetu kipo kwenye fedha. Yaani kuna mtu anaiabudu fedha pasipo yeye kujielewa. Kanisani anakuja, mkisema tuombe anaomba, lakini moyo wake, na ukimwambia kwamba unamwamini Yesu anakwambia ya namwamini, lakini kiwango cha moyo wake kimejawa zaidi kwenye eneo linaitwa pesa. Hichi ndicho ambacho kiwango cha moyo kinapokuwepo huwa kina tabia ya kuathiri mpaka maamuzi ya mtu anayofanya. Utaona miaka hii 2000, asilimia kubwa ya watu wengi, asilimia kubwa ya vijana, maamuzi yao makubwa wanafanya kwa sababu ya kigezo kinaitwa pesa. Maana yake utagundua ya kwamba kwenye miaka hii ya 2000 mioyo ya watu wengi tayari imegeuzwa, inaabudu vitu vingine kuliko Mungu. Unakutana na vijana ambao kwa sababu amegundua yule mama ana fedha, yuko tayari awe naye kwenye mahusiano, wanaita mishangazi, haoni shida. Na wengine wadada wa baba, haoni shida kutoka na baba yake mkubwa ambaye amemzidi hata umri, na wengine wana mvi kabisa, haoni shida, ni mtoto mdogo lakini anaona ni sawa. Nini kinachotokea? Tafsiri yake, majira haya, nyakati hizi, karne hii, ni watu wengi wanatawaliwa na vitu vingine kuliko Mungu, kwa sababu wanaenda kinyume na sheria ya Mungu, na wao wanaona ni sawa, na wanapeana hizo taarifa, na wanaona kama wewe hufanyi hicho kitu, wewe ni kama hauna akili, umepungukiwa kitu fulani. Lakini hii ni picha kwa waombaji, wanatakiwa waelewe, ni picha halisi ya kwamba kuna kitu kinaabudiwa kuliko Mungu. Kuna watu wanatafuta msaada mahali pengine ambapo si mahali pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inahuzunisha, inasikitisha sana kwa wale ambao ukihisi kwamba una mtoto alafu kuna mazingira kama haya anayafanya, si kitu ambacho kinafurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuomba. Kwa hiyo moja ya maombi ambayo unahitaji kuomba, watu wanatakiwa watafute msaada kwa Mungu, wapendwa katika Kristo. Mabinti wanahitaji kutafuta msaada kwa Mungu. Ni kweli fedha zinakosekana, kuna mahali pa kutafuta msaada, lakini si huko, si huko ulikoweka moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha pili, si tu kuomba toba kwa ajili yao, lakini ni kuomba Mungu arudishe mioyo yao. Au kama ni wewe unahitaji kuazimia kwenye moyo wako kurudisha moyo wako katika tumaini la kimungu, mahali ambako unaweza kutafuta msaada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni hao tu ambao utaona wanaweka mioyo yao kwenye fedha, wengine si kwenye fedha, wengine kuna akili yake, ameweka tumaini kwenye akili yake. Mchungaji nani utamhubiria mambo yote, utahubiri habari ya sadaka, lakini when it comes to kwa yeye ametegemea akili, mpaka akili yake imwambie kwamba hichi sio sawa, lakini si Mungu amwambie ni sawa. Kwa hiyo tafsiri yake, watu wengi wametoka kwenye uongozi wa Mungu pamoja na Roho Mtakatifu, wanaongozwa na mazingira pamoja na fedha. Ukimwambia fedha ipo huku, ndiko anakoenda. Akiona fedha ipo huku, kuna mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na dada mmoja tunafanya naye kazi alisimama na kusema, mimi nikiona kuna mtu ana hela, haijalishi anaonekanaje, Yaani akisha kuwa na hela tu, akili yangu yote inahama. Nikishaona mwanaume ana hela, ni binti mdogo tu, napozungumza habari ya mwaka 2000 ni ndo umri huo ambao unazungumzia. Nikiona mwanaume yote ana hela, akili yangu inahamia huko, niko tayari kufanya chochote. Just imagine, huyu ni mtu ambaye anatawaliwa na pesa. Msaada wake anaoamini unatoka kwenye pesa na sio kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ambavyo maisha yetu na taifa letu linaenda. Sisi tunahitaji kuomba hawa watu warudi kuja kutafuta msaada kwa Mungu. Huko wanakwenda wanapotea. Na ninakwambia huyo mtu anayesema hivyo, ukiangalia maisha yake ni maisha ya kuombaomba mpaka leo, kwa sababu wanatawaliwa na roho ya uharibifu wa wapendwa. Atapokea hela leo, hawezi kukaa nayo, hawezi kukaa nayo. Anatawaliwa na roho ya mauti, na anaweza akaonekana kama anaenda, lakini kuna mahali tu atarudi nyuma. Sisi tunaelewana vizuri? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani kuomba hapa kurudisha roho yoyote ambayo umeipa attention kwenye ulimwengu wa roho. Kitu chochote ambacho umekipa attention kwenye ulimwengu wa roho, hicho ndio kitu ambacho kitaamua kitu gani wewe ufanye, ila sio wewe uamue ni kitu gani ufanye. Roho yoyote kwenye ulimwengu wa roho au kitu chochote unachokipa attention, umekipa tumaini kwenye maisha yako, ndicho ambacho kitatengeneza mazingira ya kuachilia baadhi ya msaada kwenye maisha yako. Mahali popote ulipotoa attention yako, ulipoweka tumaini hapo, ndiko mahali ambapo huwa panaachiliaga taarifa nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Umeipa attention, kwa mfano labda tuzungumze habari ya sisi watumishi, tumewapa attention kubwa habari ya utumishi. Aina ya mafunuo mengi na ndoto nyingi huwa zinakujaga kwa habari ya utumishi. Ukishaipa attention pesa more than Mungu, uwe na uhakika ya kwamba taarifa nyingi utakazokuwa unazipata ni taarifa za pesa, na zikishakuwa zinakuja kutengeneza nafasi ya kuharibu moyo wako, kwa sababu Biblia inazungumza wazi, inasema imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Attention uliyompa atakupa attention hiyo hiyo, na kwa sababu attention hiyo hiyo, kuna taarifa nyingi zitakuwa zinakuja juu ya hilo kitu ambacho umekipa attention, na kwa sababu ya taarifa nyingi zinakuja, taarifa hizo zinazokuja huwa zina tabia ya kuja kuharibu imani yako, moyo wako unageuka. Ni yule yule anayekuja kanisani, ni binti yule yule akihitaji msaada wa Mungu, lakini attention ameipa pesa kuliko hata Mungu. Taarifa zinazokuja zinamwambia kwamba hata yule baba mwenye miaka 50, mbona unaweza tu ukawa naye na hakuna shida yoyote. Inakuja kuathiri moyo wake. Kwa hiyo na sisi tunatamani tuombe hapa ya kwamba kama kuna mahali popote tuliwahi kuweka attention pasipo zaidi kuliko Mungu, tuombe Mungu apite kwa kutumia damu ya Yesu, aachilie damu ya Yesu, arudishe mioyo yetu, tuje irudi kwenye msalaba, kuja kutafuta msaada kwa Mungu. Natamani sana, si tu wewe unayenisikiliza hapa, natamani sana tuombee vijana, mabinti. Kuna mahali wamegeuka, kuna mahali wamegeuka. Natamani turudishe mioyo yao, watu wamtafute Mungu zaidi kuliko kutafuta hivyo wanavyohisi kama niko mahali ambako kuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Zaburi 125, kumbe sijasoma mstari. Kitabu kile cha Zaburi 125, Zaburi 125, utasoma pale 125 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Mungu anatuambia wale walioweka mioyo yao kwa Mungu kama tumaini lao la kupata msaada, hawa watu hawatatikisika. Ishara hii inatuambia ya kwamba kama wewe umetumaini fedha, umeweka moyo wako kwenye fedha, umeweka moyo wako kwenye watu, umeweka moyo wako mahali pengine ambako wewe unahisi ndipo umeweka, ni mahali ambapo patatikisika tu. Tunakupa swala la muda tu, ni mahali ambapo pataanguka. Lakini wale wamtumainio Bwana na ambao wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika na watakaa milele. Yaani nikwambia urithi mmoja wapo utakao wapa watoto wako ili ukae miaka na miaka na kizazi na kizazi, Ni kuhakikisha unawapa urithi wa watoto wako, waweke tumaini lao kwa Bwana, watumaini msaada watapokea kwa Bwana na si mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Asema kama mlima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Ni wakina nani walioweka tumaini lao kwa Bwana? Mioyo yao iko kwa Bwana, watazunguka. Msaada wao utatoka kushoto, utatokea kulia, utatokea mbele, juu na chini. Kwa nini? Wanazungukwa na Bwana. Msaada unaweza ukatoka sehemu yote, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyoosha mikono yao kwenye upotevu. Wakina nani hawa wenye haki? Wakina nani? Ni wale wanaomtumaini Bwana. Manake uharibifu, udhalimu, mauti sio sehemu yao katika jina la Yesu. Mstari wa 4 anasema, E Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Wakina nani? Ni wale waliomtumaini Bwana. Bado inazungumza pale pale, wanaomtumaini Bwana, hawa watu watatendewa mema. Kuna vitu vitakuja kwenye maisha yao ambavyo ni mema, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka. Zipi? Zizo njia ambazo wanazitumainia wakiamini kama ndio njia ambazo ni sahihi, wale Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Asema hawa Bwana atawaondoa pamoja na wale wanaotenda maovu. Maana yake wataondokewa. Mauti ni sehemu ya maisha yao. Biblia inasema amani ikae na Israeli. Huyu Israeli anayeambiwa hapa ndio kwenye kile kile kitabu tumesoma cha Zaburi 115 kuanzia mstari wa 9 na wa 11, anawaambia mtumainini Bwana maana wao ni msaada wao. 120, 115 mstari ule wa 9 utasoma vizuri, inasema Bwana watakuwa msaada wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani tuombe hapa, tumwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye moyo wangu. Baba, geuza, rudisha moyo wangu urudi kwenye msalaba, kwenye tumaini lako, ndiko mahali ambako ninahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umekaa hapa, akili yako yote inawaza mtumishi amalize hapa niondoke nikatafute kile kitu nahisi ndo kitana. Mwambie Mungu dakika hii, narudisha moyo wangu, ninahitaji moyo wangu ukutumaini wewe, nahitaji msaada kutoka kwako katikati ya chochote ninachokitaka. Natamani kuombe hapa kwa dakika chache, pia tuombee vijana. Mwambie Baba, naachilia damu ya Yesu kwa vijana. Baba, tunarudisha mioyo yao, mioyo yao ikutegemee wewe katika jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya. Unaweza kusimama kwa miguu yako hapa ukanisaidia kuomba pamoja nami. Tumwambie Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tamani wa drums hapa wangekuwa wananisaidia kidogo. Hebu nyanyua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba toba na rehema tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kila mahali nilipoenda kutafuta msaada, mahali ambapo hakuna msaada kwa ajili yangu, sema ninaomba rehema, sema ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunasimama kama kanisa, tunaomba rehema, tunaomba toba juu ya vijana ya ndani ya kanisa na juu ya vijana wa Tanzania katika jina la Yesu. Tunaomba rehema juu ya vijana wote wanaoenda kutafuta msaada mahali ambapo hakuna msaada. Sema asubuhi ya leo, sema ee Bwana Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye moyo wangu. Sema ee Bwana Yesu, geuza moyo wangu, geuza moyo wangu, rudisha moyo wangu mbele ya msalaba wako. Sema geuza moyo wangu mbele ya msalaba wako, utambue, ujue kwenye msalaba wako ndiko kwenye msaada, ndiko kwenye msaada, katika jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ninawaombea vijana kwenye majira haya 2000. Sema ninarudisha mioyo yao kwenye msalaba, wajue na watambue kwenye msalaba ndiko kwenye msaada, katika jina kuu la Yesu.
Hebu anza kuomba sasa, achilia damu ya Yesu, waambie moyo wangu, ninakuita, ninakuita kwenye msalaba, kwenye msalaba ndiko kwenye msaada. Rabakoria bakoria rapakoria mandorobokoria alokoria mandeli kataya mazando koria bakari mandori ya bakari, katikati ya uharibifu, katikati ya mateso, katikati ya masononeko, Baba, wameenda kutafuta msaada mahali ambako hakuna msaada. Leo msalaba unauita, e Bwana, leo msalabani unauita kwenye madhabahu e Bwana, tunawaita tena e Bwana. Uko mahali kuna mateso, lakini kwenye msalaba kuna majibu yao. Kwenye msalaba kuna pumziko, kwenye msalaba kuna amani, kwenye msalaba kuna wokovu, kwenye msalaba kuna kuponywa. Sijui wanatafuta msaada kiasi gani, lakini mwambie Baba, asubuhi ya leo tunarudisha mioyo yetu, tunarudisha mioyo ya vijana irudi kwenye msalaba wako. Au wanaotafuta pesa, au wanaotafuta kazi, au wanaotafuta waume au wake, waambie Baba, warudi kwenye msalaba, warudi kwenye msalaba, warudishe tumaini lao. Ashanda rabakoria ropo koria masata manderebo koria makanda robo koria makando robo sika. Natazama milima, msaada utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ashandarika tabakori arobo koria mando robo koria. Tunapaza sauti zetu juu ya taifa la Tanzania, juu ya vijana wa Tanzania, wanawake kwa wanaume, tunawaombea asubuhi ya leo, mioyo yao igeuke, mioyo yao igeuke, imtazame Baba, itazame jina la Yesu, utazame msalaba. Hapo ndio chanzo cha msaada, msaada utokao kwa Bwana, msaada kwa ajili yao. Hiyo mioyo iliyotazama pesa, hiyo mioyo iliyotazama umaarufu, tunairudisha kwa damu ya Yesu, tunaigeuza kwa damu ya Yesu. Hebu ombea vijana, ombea vijana, ombea vijana, watumie neno hili, watumie hili neno, kitabu kile cha Zaburi 121, watumie hilo neno. Msaada wao upo kwa Bwana, msaada upo kwa Bwana, msaada upo kwa Bwana. Hebu semesha mioyo yao, semesha mioyo yao ya kwamba ashanda rabakoria, semesha mioyo yao ya kwamba msaada wao upo kwa Bwana, msaada wenu upo kwa Bwana. Wengine kama unaweza kujisemesha, hebu semesha moyo wako, waambie moyo wangu, ninakusemesha, msaada wangu hauko mahali popote, msaada wangu ni kwa Bwana. Asharabakoria mandorobosika. Hebu semeshe moyo wako, usemeshe, semesha moyo wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi ya kwamba kwa moyo mtu huamini, lakini kwa kinywa mtu ukiri, mtu ukiri na kupata wokovu. Mwambie moyo wako, mwambie moyo wangu, mahali kwenye msaada ni mahali pa Bwana, ni mahali pa Bwana. Asharabakoria ropokoria mandorobosika lekoria mandorobosika, katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu tunapata msaada, tunapata wokovu, tunashinda zaidi ya kushinda. Hebu mwambie Baba, achilia msaada wako kwa kila moyo ulio.